Nguo zangu. Nimejaribu kukupigia ukakuwa mteja. Sasa huyu kijana anaitwa Simon. Nasikia amenitumia tabia yenu. Amepata pata, I think ananiambia I think amepata some. So it's not enough. Na wananyonga wote wenye wako below 70. Oh. But you've not seen any positive result, eh? Hakuna. Sawa. Ni kubaya. Ni kubaya hivyo. Karito? Kwani nani alienda wapi?
Magari zinakujanga hapa nyingi, so
Oh. The good one and then the bad one unaacha. Huyo kijana sasa, unajua hii inaleta wasiwasi. The year to date ikitoka patikane ya kwamba things have gotten better, so he can still survive. You can still appeal. Unajua the only thing that can help him ni you know, even asking him, how comes you never told me? You never told me 3 months ulipatiwa. You never told me. You are calling me today in the morning when you already telling me ushapewa barua. Sasa I'm wondering him, wewe pia, it's taken too long. You should have spoken that time. Sawa, let's hope for the best. Okay. Gani? Brian, sikupata mobile yake. Nitaongea na yeye on Wednesday. On Tuesday. Tuesday ndio, yeah, second. Nitakuwa nitaongea na yeye. Sawa.
Esi. Kule. Nkhamwita. Sawa sawa. Okay. Hey, boss is coming in the next 5 minutes.
We are already live. Hata mimi sijaona hiyo champion. Tumemuona pamoja. Champion. Sasa
No. Walter cannot do that. You know, when he saw that I'm on site, then the guy gives me. And I never said, okay, akaniambia.
Ni gani gani unataka weka hapo?
Watoto, hi. Hi. Mko aje? Hamkuniita Christmas?
Chapati.
Nani aliniitia chapati? Nani aliniitia chapati?
Hata hiyo.
Kwa arrival governor.
Haya.
Hawajui kuimba.
Wanajua utasikia tu.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Aya, iya, aya, iya, aya, iya. Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Aya, iya, aya, iya, aya, iya. The final say. I say, who has the final say? Jehovah turns my life around. Hallelujah. I say, who has the King of Kings? I say, who has the final say? Jehovah turns my life around. Hallelujah. Mbali nimetoka, nimeona mkono wako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Okay. His Excellency, the Governor, Mheshimiwa Mahanu, the chair of Newsroom, where His Excellency is the patron. Wote ambao wamefika, wana newsroom wako wapi? Wana newsroom, wana newsroom. Yes, you just like wave for the camera, isn't it? And our patron is His Excellency. He's also come kuwakilisha our patroness, Dr. Margaret Makelo. Now, Your Excellency, today we arranged for a CSR day, just giving back to the society, and we picked on this home for two reasons. First reason is that they pick the most vulnerable children in society, and one of them was brought by Her Excellency Dr. Margaret Makelo from Marakwet, the First Lady of Marakwet, brought here a child 5 months ago. The child was poisoned. The child is now 5. That is why I'm very passionate about this home and the children. And then there is a young lady called Winnie Makelo. I don't know if you know her. Yes, Lady Winnie was one of the first people who chose to be celebrating her birthday. So your family has a history of children. So without going into so many details, still please, just maybe we'll have one or two things to tell you about the home in about 3 minutes. Thank you. Dr. Amin.
Okay, His Excellency. Okay, His Excellency, the Governor of Bungoma, Area MP, karibuni sana Kanduyi Children's Home. I think we are blessed. Watoto, see, we are blessed.
Yes.
God has heard our prayer today. We prayed for you to come and see your children. So currently we have 135. The boys are 85 and the girls are 50. So the boy child has a problem. So cases we receive here are abandoned. We have mother offer. My story, I'll talk about mother offer.
The incest children in Western region. We have around 50 children of incest, and I believe the abandoned are the incest. So the families is a worrying trend because these children we receive as young as hours old. You will see them, please, Governor, so that you can share with your people about safeguarding the family, because most of the children are brought by cousins, father and daughter, like that, inside the four walls. So we also have lost who are the special need. We have the epileptic, severe epileptic, whom we buy drugs outside Bungoma Referral Hospital because they don't keep drugs in Bungoma. The expensive one is 90 shillings. So we manage that girl with 160 per day. So it's really expensive when we buy this medicine on daily basis. And the girl got lost. She's 10 years old. She has severe epileptic. She's managed by 500 grams. So you understand managing a young girl with that kind of drug. Then we have others who have the special need. We control them with risperidone, which also is expensive to make them come. So this special need, we take them to Kuywa, those who can be in school, because the government gave us opportunity to give an opportunity to every child. So we take them to Kuywa Special School. But the rest of the children, we have the ECD here. We have those primary school, they go to Nzoia Sugar Company, and grade 1 and 2, they are taken to a facility like this, which made an effort to make a primary school. So grade 1 and 2 are taken to Mombasa. This is an initiative where I've seen that this child should not be narrow-minded to Bungoma. They should understand there is Eldoret, there is Nairobi. They take a train to Mombasa. So when they are in school, they should work hard to be maybe the train, the person driving the train, the pilot. So I thank the Child Welfare Society through me, then the governor. He was then, when they signed us to get money, he understands child welfare. So we really appreciate Governor for making sure that these children have something on the table at the end of the day. So our needs, as I've mentioned earlier, the medication because of the special needs children. Then water, when the weather is like this, we don't have water. So we need water to make sure that they are clean all the time. We need perimeter wall. I'm talking about perimeter wall because of the street children, the boy child. We need to save these children, I tell you. We are neglecting the boy child because the mothers are running away to take care of themselves. They leave the children with their fathers, and the fathers are supposed to go out and look for employment. So they leave the children to take care of themselves. Now we have many children. Kanduyi, we are suffering because of street children. Mheshimiwa, please work on that. Then we need complete. When you started with giving us funds together with Mheshimiwa Abdulswamad, we need this project to complete. I'll show you. We are squeezed, even the babies, because they always call me. I can't refuse. It's a government facility. So I'm not supposed to refuse. So this project needs to be completed so that we can shift all the children. The children stay in good beds and one by one. But you'll see there are two, two, two. So we really thank you. I have my staff here, Alfred, staff, njooni muone nini, muonekane kazi ambayo mnafanya. Hata volunteers, fanya haraka. So other needs we need, currently I don't have maize. Yes, iko kwa shamba naiangalia, natamani kuichukua kutengeneza unga. Lakini sahi I don't have maize. Our calculation was wrong, I think. So when they brought us maize, they forgot that we receive children every day. Then we have formula milk for the babies. Yesterday, I imagine we received a baby of 3 months. By the way, he looks like. He is healthy. So something is wrong with the community. Why abandon a 3-month healthy baby? Hata sisi tulikuwa tunajiuliza, what is wrong? Then formula milk, we need it To maintain those children. Then the ordinary milk, you see these children, they need milk, hawa wadogo. And I have 1 year to 2 years. Hatujawaleta hapa, wako kwa room, we can't control because our staff iko chini. Then also you can talk also with Bungoma Referral. They are good friends. They can send students watusaidie. Saa ingine tunakimbia mbio kwa sababu of the nature of cases we handle. Pampers, medium and maxi. We need those Pampers. Body oil, there are many. Imagine body oils tunaletewa, tunafikiria inatosha, kumbe haitoshi. Cooking oil, panga soap and Omo. We really need them. So my staff wale wako present leo, askari wewe hutaki kujitambulisha, wewe ni mtu muhimu sana. So hawa ndo tuko nao leo, wengine wamepumzika kwa sababu ya shifts za jioni na asubuhi. Kwa hivyo because of time I won't mention them name, nitasema department ya grounds, department ya grounds, department ya security, ya hospitali, ya cook, chef, ni pilot, driver wetu anatusaidia sana. So social workers ni pia ni mmoja wao. Then the most important department ni caregiver, the mothers. The mothers wako wengi, so we should appreciate the mothers. They make sure that they are like that. So we have a child who got 394 marks, ameitwa Maranda Boys. Asimame tumshangilie. Simama. He is going to Maranda Boys High School. Samuel Wangila. Samuel Wangila. So we are proud of this home, taking a boy to Maranda Boys. And I know he will make it, being a humble child. Then we have secondary, tusimame, secondary. Ni hao form 4 leavers, form 4 leavers. Mwenzako yuko wapi? Oh, Moses. We have grade class 8, the form ones. The form ones, hao ndo the form ones ambao wanaenda form 1. Grade 7, grade 7, grade 8, I'm sorry. Grade 8, grade 7, grade 6, grade 5, grade 4, grade 3, grade 2, grade 1. Wale wanatoka PP2, PP2, wale wamemaliza PP2, hao ndo wanaenda grade 1, alafu PP1 ni wale wadogo wadogo. So wao wadogo wanasoma hapo. Then we have the special team. Javan we anasoma Kuywa, Kuywa Special School with the rest ambao hawawezi kusimama. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana, uongee na watoto wako alafu nikuoneshe wako. Karibu sana.
You know, you are making a very dangerous statement. A dangerous joke, I think. There's a devil who looks like me. Mheshimiwa, ongea kidogo kwanza. Yes.
Your Excellency, our Governor, our Chief Officer, Director of this center, Ahmed, na watoto wetu, hamjambo. Merry Christmas. Hata kama imeisha bado tuko kwa Christmas. Your Excellency, thank you very much for finding time to pass by. Hawa watoto ni wetu, vile tumesikia leo siku ni yako na uko na shughuli mingi, sitakuwa na mengi, lakini I just want to say a few things. Hii center, Your Excellency, hata sisi tukiwa wadogo it was in existence, na kuna wale hata wamepitia hapa ambao hata wamefaulu. Kuna mmoja hata nimeambiwa the principal of Luanda Girls or something, Luanda Girls came through this center. Alafu ukiona mheshimiwa, hii band ya Salvation Army hii inatupigia muziki hii, yule huwa anapiga hiyo drum kubwa ama alitoka hapa, na huyo tulisoma naye primary hapa Kanduyi. Kwa hivyo ni center ambayo imeproduce, and I hope director, siku moja unafanya wale walipitia hapa nao wakuje pia tuwajue, ili wakati tunapeana msaada wawe pia, sababu wakumbuke mahali walitoka.
I'm sure kuna wale wametoka hata hapa wako ng'ambo walipitia hapa. Kwa hivyo mimi sina mengi, vile umesema, nimetembea na mahindi kidogo, leo watakula na some assortment of our clothes. Kwa hivyo mimi sina mengi, nashukuru tu gavana to find time to pass by. Siku ni yako mheshimiwa, karibu sana.
Your Excellency, break protocol a bit so that come in.
Pole, tumevunja protocol kidogo, lakini ni kwa sababu tulitaka members wajue. Yes, sawa. Haswa wale members wa hichi kikundi ambacho kimefanya hii siku iwe kama ilivyo leo. Bwana Governor, nafikiri you are member number one of Newsroom. Kwa hivyo sitakwambia usimame, lakini ningependa tu watu wajue Governor ni member wa Newsroom. Namba ngapi?
Founder.
Founder member.
Number one.
Number one, asante. Yes. Wale waliobakia members wengine nafikiri tuje tu hapa. Members tuko wengi sana, lakini nafikiri kwa sababu ya hizi sherehe na wengine wako mbali, hawangeweza kuja, na kama tunavyojua wengine wanakuja polepole, wataingia hapa labda saa 7, saa 8. Kwa hivyo ningependa tu kujulisha watu, members wetu. Nataka kuangalia ni nani amebakia. Okay, sawa, tutaanzia hapa.
Good afternoon.
Yeah.
Kwa majina naitwa Edwin Masika. I'm the last born of the group.
Karibu.
Thank you so much. Your Excellency, sir. My name is Webster Wechuli. I'm the Chief Whip of the group. Thank you so much.
Good afternoon. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Faith Oganya, Governor, member wa Newsroom. Asante.
Your Excellency, Evelyn, I'm the chair of the welfare too, the organizer of this event. Thank you. You are?
Rabel.
Rabel.
Your Excellency, sir, I'm Naomi Purity. When I joined the newsroom, I was pregnant for this one, so he's also a member through me. Watoto, hi.
Yeah, thank you, Your Excellency, for gracing this event. My name is Wycliffe Munyolo. I'm the Newsroom Vice Chairman. Asante sana. Oh, Dr. Amin is asking me to say something. Watoto hamjambo? Yeah, so mine is to really appreciate the members of the newsroom, the office of the First Lady, Madam Dr. Makelo, and Your Excellency for choosing to grace this occasion. I think there is nothing as good as sharing the love during this season with those that are considered underprivileged in the society. And therefore, every member that has joined us, either physically, socially, and even through giving, we really want to appreciate you. And I want to say thank you so much. And I pray that we can be able to make this event an annual event. I know we have done it here before, and we are proudly doing it. And I believe that you can be able to do it time and again. Asanteni sana.
His Excellency, welcome. Asante sana, our former, tuseme first member number 1, 001. I've been allocating numbers. Is number 001, May 2014. That is him. Thank you very much and welcome to this event. My name is Robert Wanyonyi. I'm the chairman of this Newsroom Professionals WhatsApp group. Watoto hamjambo? Mko wazima? Mmefurahia mgeni? Yeah, I just want to thank you, His Excellency, for having the time to attend this big event, and also for I've been watching how you have been reaching out to various groups, vulnerable groups, And all the other groups that even don't expect you, you find that you are there with them. Continue with that heart, because among the 47 counties, I can see Bungoma has been blessed with a governor with a heart. Wewe unapenda sana, unachunguza maneno, kama ni mambo ya watoto kusoma, you are there helping. And I know, even as you write your notes, I know there is something you are going to do for these kids towards their education, because that has been your driving factor. And we will support you. We'll continue supporting you and walking the journey with you, because we know what you are doing is for the mankind to have a better place to live in, and Bungoma is coming up. And also thank you very much for 2023, bringing Bungoma back to where it was, because we have been looking at the rankings and we are doing well, development-wise, education-wise, infrastructure and all that. We just pray that God gives you energy and gives you the ability and the know-how to continue driving our county forward in 2024. Thank you very much. And on behalf of the Newsroom Professionals Group, many are outside the country, others in Nairobi, they didn't travel, but they have sent their regards. They say, tuseme asante sana kwa kuweza kufika kwa event yetu na uzidi kuwa na hiyo roho. Na kwa Madam First Lady mrudishie salamu, kwa sababu najua mtakutana jioni. Umweleze tumeshukuru sana kwa kuweza kusimama na sisi kucoordinate this event with our welfare chair na our patrons here. Na nasema Mungu azidi kumzidishia na azidi kuwapatia baraka mwaka 2024. Asante sana Bwana Patron, thank you very much for coming.
Your Excellency, nafikiri sitokuwa na mambo mengi ya kusema, lakini nilikuwa chairman wa Kenya Red Cross hapa na treasurer for a long time. Wakati nilikuwa hapa tulikuwa tunakuwa na hawa, sio kila mwaka, almost every day. Na from that time naona labda sijui tumewa neglect. Nitazungumza na wao tuone vipi tutakuwa close again together. Nasikia sasa kisima hakuna tena, ni hichi sio ama kilikuwa chingine pale? Yes, kimekauka, so we need actually to dig another well, ama tuangalie vile tutasaidia hawa watoto. Bwana Governor, when I was here there was also somebody who looked like me, but I can assure you si wangu. So Madam Manager, hawa watoto wanafanana na sisi kwa sababu ni binadamu kama sisi, na mimi sisikii uzuri wakiitwa, umesema children of incest. Yes, I think that's a very harsh word. Hawa ni binadamu kama sisi, na kuja kwao hakujalishi wamekuja vipi, sababu wale waliokosa si wao, walokosa ni wazazi wao. Labda hata wazazi hawajakosa, circumstances ndio ilifanya wakuwe hivyo. Kwa hivyo sisi kama binadamu wenzi wao, branding them names is not good, na ni maoni yangu kwamba wakija kama hapa tuwachukue tu kama binadamu wengine, vile wanachanganyika na watu ambao wako na ability in different ways. Hawa pia nao wamekuja duniani in different ways, ni binadamu wenzetu. Kwa hivyo tukae tukiwalea kwa uzuri. Your Excellency, vile imesemwa kutoka hapa, kuna watoto wengi sana wamepitia university, wengine ni walimu, wengine ni ma-auditors, wengine ma-accountants and so on and so forth. Kwa hivyo this is a very, very good institution, lakini shida ni kwamba vile madam alivyosema, uwezo wa kuweza kumudu hao watoto waweze kuishi maisha mazuri. Ningependa kusimama hapo na kuambia asante.
Thank you very much. So, Your Excellency, karibu. Wacha tumkaribishe na makofi.
Bas, thank you so much. Karibuni sana Mheshimiwa Mahanu, who is our MC of the area, my chief officer, Daktari, director na all protocol observed. Kwanza wacha nilete salamu za Dr. Margaret Makelo, ndio amenisukuma. Niko na program mrefu sana. In fact, I'm going actually to Trans Nzoia. Wameningoja huko, tuko na three programs. But aliposema nikuje kumwakilisha, I know my daughter also alikuwa hapa.
Wakati mmoja, na nikafikiria kwamba this is a festive season, na yule ambaye tulikuwa tunasherehekea kuzaliwa kwake, Jesus Christ, was a humble person, ni mtu ambaye alipenda watoto sana. Alisema, "Wacheni watoto waje kwangu." So if you believe in that and you see children like this, I think it's always very comforting to be here. I wish I could be here longer, lakini kwa sababu ya program mtaniruhusu niweze kwenda sehemu zingine. But madam, I'll send my, nimeona your request, there are quite a number. I'll send my director special program aje hapa ili aweze kumketi na yeye tuone what we can do as a county government. Kuna what we can do, kuna ile ambayo pia tunaweza kuuliza wafadhili wengine. My networks are now quite, mnajua nimefanya kazi mingi Kenya hii, including being the Speaker of the Senate, and I had a lot of networks with other, even foreign countries, who can also come in to support us. But just like you have said, I think to start with, I'm going to give a scholarship to Samuel Wangila, who is going to Maranda. This is a scholarship from Kenya Commercial Bank. Yeah, so, yeah. And I think he is the one who was attracting me here because I was given two forms na I had not given out. Sasa Samuel, wewe, I'll give you a full scholarship na usome. I'm sure that one day utakuja kuwa somebody ambaye atasaidia Kenya yetu. So immediately after this, you'll see my PA achukue details, then you'll fill the form, then turudishe so that you are sponsored. Na wengine pia ambao tukipata nafasi, thank you so much. Wengine pia tukipata nafasi tutakuja kuwasaidia. Kwa wale wanasoma, don't worry, Mungu ndiye anajua why you are in these circumstances, and God cannot abandon you. Those who are in school, just work hard. I'm sure that a way will be found for you even to be more comfortable. Sio ati mapenzi yako kuwa vile mahali hapa sasa hivi, but God does not make mistakes. It's not an accident that you are here. God knows why you are here. So just focus, na wale ambao tumejaliwa, wacha pia tusaidie wengine. You know, most of us, God has blessed us. So kama Mungu amekubariki, please let us share the little that we have with those who are less fortunate in society. Na najua kwamba yeah, okay. Yeah, so like I've said, kuna vile tutaweza kusaidiana wale ambao wanajiweza katika society, let us also sacrifice and support. Kama mimi saa hizi sina watoto wa kwenda shule, but niko na watoto wengi whom I can sponsor, I can support. Kwa sababu Mungu ameniwezesha. And I'm sure we are many, many, many who can do that. Because ukichukua mtoto mmoja, ukirithi mtoto mmoja ama wawili, kama yule nilirithi kutoka huko Turkana. There's a boy who was suckling a goat. Nikamchukua when I was a PS. Saa hizi ameenda secondary school, and I'm sure that boy will be a big man one day because nilimchukua, and I'm prepared even to do that. So nikimalizia, vile tumepeana bursaries, we are now kwa msimu wa kuangalia the deserving cases. So tutafanya scrutiny tuone wale ambao wana deserve waweze kupata scholarship, because scholarship is meant to help bright but needy students. And then we have bursary pia inasaidia sasa wale wengine, because not, again, not everybody can be bright. Kuna wale wako katikati pia, average, who will also progress Mungu akipenda, but bright ones and from vulnerable families tutaangalia tuweze kuwasaidia, because we are going to open schools in the next 2 weeks. So without much ado, kwa sababu ya muda, kwa niaba yangu na kwa niaba ya family, I also want to wish you a very prosperous 2024. Na najua mlikuwa mmechanga pesa, lakini sasa pia nikikuja lazima pia nichange kidogo. So kwa hivyo nitawaongezea pia shilingi 20,000, 20,000, so that you can add in the kitty. Yeah. Yeah, bas, haya. Thank you, thank you so much. Asante sana, asante, asante sana. And congratulations, this young man. I'm told you can see talent.
Yes.
If he can perform. Kuna wengine wana retire without entering an aircraft.
I'm telling you.
Lakini huyu kijana amefaulu. So may God bless you and the mother.
Thank you.
Asanteni sana, asanteni sana. So madam, because of time, I will not be able to go to, yeah, yeah.
Please, please, just 1 minute.
Oh. Nakuomba tu kwa sababu I have.
Mimi nakuomba. 1 minute. Just 1
Where do you want us to go?
And please don't, usiniletee complications huko, niheshimu tu kwa sababu nimengojewa Kitale and the Speaker of the National Assembly has already arrived. Okay.
Just place those.
Oh, okay. Yes. Bas, now wacha tu. From you. Kwa mheshimiwa wetu.
What they needed.
Yes. Exactly. Okay. Thank you so much. Haya, we can see.
Yes. You have done a lot of harm.
Okay. Don't cry. Usilie. Umeshikwa na gavana na unataka kulia.
Atakuwa kiongozi.
Atakuwa kiongozi.
Atakuwa kiongozi huyu.
Atakuwa kiongozi. Thank you.
Jina ya patroness. Mbone.
Asante, asante. Okay. Good, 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 good. Asante, asante.
Imekaa vizuri.
Wengine wanakuja nao, wengine tunapokea.
Okay.
Lakini I serve Vihiga and Kakamega.
Okay.
So you also talk to the governor to bring us formula milk.
Okay. Kakamega and Vihiga.
Okay. Right. That is my story now, ya scholarship.
Yeah.
Story kubwa.
Yeah.
Hey. Hey, full scholarship. Commendable. Sorry, haina shida, haina shida.
No.
Tuliza. Good, good, good. Tuliza. Rudisha hii mic hapo. Ishike.
Wafaula. Sacrifice khwicha.
Ndi checho.
Umepotea sana.
Thank you, His Excellency.
Okay, Much.
thank you.
Thank Webster, good to see you after a long time.
Have a safe journey.
You know, he's the president of village admins.
I know. Sawa sawa. Let's return to the...
Yaani ndiye auntie anakuja. Huyo ni Mariam, huyo ni Mariam.
Oh. Haina shida. Nje. Bado. Okay. Bado. Sawa. Iko on. Sawa. Mukhwasi. Ewe.
Thank you.
Sawa. Oh, sawa. Oh, sawa. Kuja uiweke hivi. Okay, I think we will continue with the program. Yeah, we continue with the program. The chief guest has other engagement as he has to leave. Sasa tuendelee. Watoto muko? Muko? Kamera inawaonyesha mkiwa muonyeshe furaha. Si muko na furaha? Asante sana, asante sana. Sasa wakati ule tulikuwa na mgeni wa heshima, so protocol ikabadilika kidogo, na tayari kuna vitu zishafika hapa, zitafunguliwa wakati wenu, na kuna zingine zinakuja vile vile, ziko njiani zinakuja. So leo ni sisi kuhakikisha tunawapatia warmth, tunawapatia upendo, na mjue kwamba si tukiwa huko nje, hata tukiwa busy, tunawapenda sana. Mnajua tunawapenda? Tunawapenda sana. Hebu punga mkono kuonyesha unapendwa. Sema mwenyewe, "Napendwa sana." Kwa sauti. Tunawapenda sana. Tukiwa huko nje tunawaombea, tunawapangia mipango na kuhakikisha kwamba tunakaa na nyinyi, na pia mjue kwamba watu wenye wanapita nje ya barabara hiyo wote wanawapenda kabisa. Usikuwa hapa useme labda hupendwi. Tunawapenda, ndiposa tuko hapa na hii timu mzima. Na kwanza ningependa sana, before the live cameras and Tandao TV is still live with the event. Nasema asante sana watazamaji ambao mnaungana na sisi saa hizi. Hii ni CSR event ya Newsroom Professionals WhatsApp group ambayo tuko hapa na maofficials na our patron, His Excellency the Governor, has been here some 2 minutes ago. Ako na other engagements all the way to Trans Nzoia, so tumemwachilia apate kusafiri, lakini tuko hapa na maofficials ambao sasa ningependa sasa kuchukua wakati mzuri kuwa introduce blow by blow, na ningependa sasa wakati huu niweke hii event mikononi mwa chair lady wetu, chairperson wetu wa welfare, madam wa muhimu sana, mama wa nguvu, mwanamke ngangari, Mama Evelyn Wekesa, akuje hapa aendeleze, alafu vile vile tutakuwa baadaye tunaongea mambo ya skipper lunch.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Chairman.
Yeah.
Chairman. Anaitwa chairman.
Chairman.
Yes.
Okay.
Thank you very much, Chairman.
Sawa.
Asante sana. Watoto, hi. Watoto, hi. Hello. Mnaendeleaje? Walimu, hi. Asante sana. Aliyetoka hapa ni gavana wetu, Bwana Ken Makelo Lusaka. Thank you, Madam Christine, for your motherly instincts. Unajua, a mother hapoingi mpaka ameona ambacho alitaka kifanyike. Thank you very much ya kwamba umeonyesha gavana watoto wadogo sana. Watoto, mmoja naona ako siku 3. Jameni, Ai, dunia hii. Na asante kwa sacrifice ambayo mnafanya ili tufike mahali tumefika. Kwa ambao wanapeana hawa watoto care, tangia walinzi wa milango, hata wale wanaobembeleza watoto, wale ambao hawana usingizi kabisa, ili waweze kulinda hawa watoto, mama wa watoto ambao labda Mungu amewajalia watoto wenu wa uzazi, ama hawajawajalia, amewajalia hawa walio wengi. Mungu awabariki, Mungu awakumbuke, na Mungu awatende mema. Baba ambao wamekuja siku ya leo, na si kukuja tu kwa sababu ya kazi, bali wanafanya kazi hapa. Mwona walimu, mwona yule ambaye anatengeneza nyasi. Mungu awabariki. Ambaye huwa anapika chakula. Leo nilikuwa nimeambia Christine that we shall share the lunch you have with the children so that we feel what you feel too. Asante sana na Mungu awabariki. Kwa ufupi, kuna watoto hasa huyu ambaye amepata scholarship. Jina lake Wangila. Wangila, leo najua ukiamka asubuhi haukujua utakutana na gavana wa jimbo la Bungoma. Na si kukutana tu naye, bali umekutana na baraka za ajabu, ya kwamba you will now be fully sponsored by Kenya Commercial Bank under the auspices of His Excellency the Governor. Kwako leo labda uko na furaha mingi mpaka huwezi kuonyesha kwa uso wako, lakini ambacho umepokea leo, wengine wameomba, wamefunga na hawajapata, lakini wewe umepata. Ukienda kule Maranda, soma kwa bidii, soma kwa bidii, na ukipata kazi ufanye, baada ya muda utakuja uwe kielelezo kwa hawa wengine, ya kwamba nilitoka hapa na nimewasaidia, maana najua mlilelewa namna gani. Labda watakuwa wanaishi pale, wasijue huku, na utawaambia sisi tulikulia huku, lakini nyinyi mumekulia kule kwingine. Mungu akubariki. Be focused. Be focused. And do not let God down. And do not let the governor of the county government of Bungoma down. Okay? Mara kwa mara ukipata report card yako uweze kutufikishia ili tuweze kumwonyesha ya kwamba the boy you sponsored is here. And I'm telling you this because unasikia. Most people fail because they forget where they came from. So do not forget where you come from, okay? Thank you very much. Ambao wamesababisha hii siku kuwa hivi, si mimi. Wengine wamekaa hapa nyuma. Wengine bado wanaendelea kuingia. Wengine hawajaweza kufika, kama mke wa gavana wetu, Daktari Margaret Makelo Lusaka, ambaye alitoa msaada wake wa shilingi 20,000. Hiyo si pesa kidogo kwa wakati kama huu. Labda hawajasikia ndio maana hawajapiga makofi. Lakini 20,000 shillings at this time si pesa kidogo. The governor has also added us 20,000 shillings.
So together with what our team has done, at least kwa wiki moja au mbili kutakuwa na chakula ambacho mtakuwa nacho. Nasi tunaona that is the least we can do at this time. So without much ado, the team, the welfare team ambao muko, tafadhali kuja. Welfare team. Welfare team. Hii WhatsApp group ni professionals. Unaweza kutuona tumekaa hivi hivi tu, lakini hawa, kama huyu ni, he's a senior banker, CEO of a bank, but yuko hapa. So kwa muda wa dakika 5 hivi wataweza kujiintroduce kwenu. Wakimaliza, Bwana VC, you should be able to say something. Hopefully, our treasurer would have arrived. Yes, thank you.
Asante. Wana newsroom ambao mko hapa, management ya Kanduyi Children's Home, walimu ambao wanalinda watoto hapa na watoto wetu, mnapendeza sana. Habari za mchana? Bwana asifiwe. Mko wazima? Tumefurahi sana kuja hapa. Jina langu ni Mariam Baraza. Mimi ni mwalimu, kwa hivyo mimi ni mlezi wa watoto kama nyinyi. Mimi ni mama wa watoto kama nyinyi, na siku ya leo nafurahi sana kwamba tumepata fursa ya kuja kujumuika nanyi, tuje tufurahi pamoja nanyi, tuwatembelee tu. Pengine hatuna kitu kikubwa, lakini ni kusherehekea pamoja nanyi, tule lunch pamoja, na mjue kwamba you have an extended family out there that loves you very much, that cares about you and thinks about you. Nataka kushukuru wenzangu, team ya welfare ya Newsroom. Tulikuwa hapa wakati mwingine na tumerudi siku ya leo. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa. Thank you.
Madam Chair, Welfare, Dr. Min, Senior Member, Vice Chairman na watu wote, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi naitwa Naomi Purity. Leo nimefurahi sana kukuja hapa. Of course, leo si siku ya kwanza. Hata hii mwaka I think tumekuwa hapa na another charity event. Hiyo group yenye ilikuja siku, wangapi walienda chess competition? Wangapi walienda? Pia tena, pia kwa hiyo group ya chess pia mimi nilikuwa ndani. Na one thing nataka tu kusema, hiyo chess vile mnatrainiwa hapa free, take it serious. Hauwezi jua talent itakupeleka wapi. Niliwaambia huyu mtoto tumekuja na yeye hapa kwa sababu yeye, nikijoin hii group alikuwa kwa tumbo. Yeye hata ametravel countries mingi kuniliko mimi, na mimi ni mama yake kwa sababu ya talent. Mkikaa hapa msifikirie hamna wazazi. Sasa unaona kama huyo wa Maranda saa hii mzazi yake ni governor. Yeye hata na mimi saa hii hatuko class same. Kwa sababu mi baba yangu na mama yangu ni watu tu wa huko kijiji. Lakini yeye saa hii baba yake na mama yake ni governor na first lady. So as long as you are here, just work hard. Wewe usijali about school fees, itajileta yenyewe. Sawa sawa. So mkiprepare, anytime you're preparing for anything, put in all your efforts so that at the end of the day you come out as the best. Na kuna mtu huyo tu Mungu mwenye ameprovidea huyo wa Maranda pia atakuprovidea wewe na utajipata in your desired school ama hiyo shule yenye inaenda na marks yako. We wish you a happy festive season. We wish you a prosperous 2024. Mjue tu bado tutakuja hapa na tunawatakia kila la heri. Asante.
Thank you.
Wana newsroom wote, kiongozwa na our patron, His Excellency the Governor mwenye ameondoka, pamoja na Daktari Amin Ali Sheikh, our chairman, Robert Wanyonyi. Mimi pia nishukuru Mungu sana kwa nafasi ya kufika hapa siku ya leo. Jinsi ambavyo wenzangu wamenena, pia mimi ningetaka kwanza kabisa kuwatakia msimu huu wa Krismasi ulio na furaha, na pia kuungana na wenzangu kusema tu ya kwamba tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Hamjazaliwa ulimwenguni humu kiajali, bali ilikuwa mipangoni mwa Mungu ya kwamba mkaweze kuzaliwa. Na jinsi ambavyo Mwalimu Mariam amesema, sisi ambao tumesimama hapa, we identify ourselves with you, we share in your plight, and it's for those reasons that we are here. So for the administrator of this home, Madam Christine, asante sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya. I can tell you that there is no greater service to mankind than the service that you are giving to these children. You have given hope to children who had lost hope. You have given them a new lease of life. And I can tell you that the Lord who sees in secrecy shall surely reward you. He will reward you with a long life. I believe that you will not be sick, because I believe if you fell sick, then a lot of things will happen. You know, there is a way Mungu anafanya maneno yake kwa njia ya ajabu sana. For all of you who have contributed either through your presence here, by giving, we really want to appreciate you. Even the area MCA, I think this was a really, really act of sacrifice on his side. Madam Christine amesema ya kwamba hawana mahindi, na Mungu naye ni nani? Bila kumwambia MCA, because we also did not know he was going to be part to this meeting. He has brought us maize and clothes here. So tunashukuru sana hata yeye kwa kufika. Na niwaelezee tu, sisi kama members wa newsroom, we are professionals. And being professionals, our interest is that our community, the level of education, interactions can go up. That is our desire as members of this community. Tunaishi katika hii society, and it's for that reason that we have spared this time to come and join you. So for all the members of the newsroom, we really, really appreciate you. We have been here before. I think that was in 2016, if I'm not, yeah, 2016, yeah. We were here in 2016, and it was on 28th. Today is 29th. So it has taken us almost 7 years to come back. But Daktari, I think we can try to make our coming back here a little bit more frequent. I think for those of us who have been able to walk around, honestly, there are a lot of needs that can be met, a lot. And I think the most basic one is that the well has run dry. You know, I'm a life member of the Kenya Red Cross Society, courtesy of Dr. Amin. He made sure that I joined Red Cross. But I think, Daktari, we can honestly have a discussion so that at least in the interim, we can make sure that the water is running. I'm sure that is something that can be done. So I really want to appreciate all of you for coming. Tunawashukuru sana watoto, tunawaombea Mungu awabariki, awaguze. Na personally, I'm a product of benevolence. My fees for high school was paid for by a stranger. So Wangila, we shukuru Mungu, at least you know who is paying, or rather the connections have come through the county governor, isn't it? For mine, it was purely a stranger. I actually came to meet the Wazungus who were paying my fees 4 years. You know, after Form 4, that is when I met them physically. So I am a product of benevolence of people, and therefore I understand. I've also lacked so many times. Therefore, I understand what it means kutokuwa nacho. It's also good for God to take you through those processes, eh? Because sometimes when nikipanda bodaboda na animuuliza ni pesa ngapi, aniambie ni 50, kama niko na 100 ninampea, because I understand the difference that 50 shillings can make in the life of a person, isn't it? Na kama ni kwa mlima na nimebebwa, ninaweza uliza kama ni mtu wa baiskeli ya kwamba hii mlima sioni kama utapanda, wacha nishuke kwanza. Because I've ever, you know, carried people on ile motorbike, sio, no, baiskeli, sio motorbike.
So I understand that kwa mlima unahitaji passenger ashuke kwanza, mtembee kidogo ndio apande, sivyo? Lakini unajua kama hujapitia hiyo unashangaa kwa nini naambiwa nishuke na nimelipa. So unaambia mwenye kukubeba ya kwamba nimelipa mpaka pale, lazima ufanye namna gani? Uniendeleze kunifikisha hapo. Kwa hivyo nawashukuru sana. God takes us through these processes. You know, sometimes you come here and you humble yourself. You understand that you are not any special, isn't it? Why is it that you never went through a children's home when you were growing up? You were brought up by your two parents, or you were brought up by relatives, but you didn't come through a children's home. So when you come here, even us, inakupatia ile, if you are a parent, you understand why you should perform your roles as a parent, and you keep thanking God as you thank God for these children. Si ni ukweli? So ninaona our treasurer, my aunt Centrine amefika. Karibu sana Senge. Alienda kufanya shopping Kampala, ndio amefika tu sasa hivi. Tunashukuru sana Senge kwa kufika kwako. I think, Madam Chair, I would want to stop there and return the program to you. Asante sana.
Thank you. Basi kwa sababu tulikuwa tunamaliza kipindi cha welfare, ningependa sasa kuleta Madam Treasurer, karibu kutoka Kampala. Yes. Karibu salamie watoto wa Kanduyi Children's Home. No, you are live. You are live. You are live. Yes. So karibu salamie watoto, seme kitu kimoja. Kama unahitaji tukusaidie ili pia tutoe vitu, tutakusaidia.
Ni sawa. Newsroom officials, welfare team, tukiongozwa na our chair, Mr. Robert Wanyonyi, Kanduyi Children's Home Fraternity, hamjambo? Hamjambo tena. Sisi tumekuja kuungana na nyinyi wakati wa Krismasi, tukule ile kidogo yenye tumeweka pamoja kama familia ya Newsroom ili tuweze kusherehekea na nyinyi watoto wetu wapendwa. Unajua Newsroom kila wakati tukikula mandazi, chapati, tukisherehekea, huwa tunafikiria sana watoto wa Kanduyi Children's Home. Hii sio our first time kukuja hapa, nafikiri it's third time. Na ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwaambia members wa Newsroom kuwa asanteni sana na Mungu awabariki, kwa maana huwa mnajinyima, si ati mko na nyingi, bali huwa mnajinyima. Zingine ziko kwa kiti. Huwa mnajinyima ili mjali huyu mtoto mwenye hana. Asanteni sana kwa kazi nzuri, na pia nashukuru wazazi wa watoto wa Kanduyi Children's Home. Mnafanya kazi nzuri, ndio maana kila wakati huwa tunasema lazima tuwakumbuke wakati wetu wa furaha. Asanteni, asante sana Chair Evelyn, Welfare Chair.
Yes.
Asante sana.
Welcome.
Though mmeniambush. Asante, asanteni, mbarikiwe.
Amen. Yeye ndio huweka pesa ambazo watu wanachanga kisha akafanya shopping. So at least, Christine, there's life today. Yes. There's a party, mpaka kuna mtoto analia maandazi. Sijui akipewa biscuit. Apewe biscuit. Oh, somebody can give a biscuit. Members, we can give them biscuits and even sodas so that hata live coverage wachangamke nayo. We can distribute. Actually, that is really good. So we can have a little break as we, yes, we can have a little break. Maybe I wish there was some music as we give them the sodas.
As we give them the sodas, so that after this, wanaleta. Wanaleta. Kuna mwenye anaweza kututumbuiza labda, wanaleta. Yes. Peana huyo kwanza daktari. Wanampea. Na soda. Something, yes. That. Then, Auntie Centrine, we
Mumeenda off ama bado mko online?
Nilikuwa naomba ya kwamba team ya welfare ingepea watoto biscuits na soda, alafu tumalizie. Yes, we can just give them.
Sasa nani? Matron, daktari. We can get some. We get some. Yes. Yes.
Kama tuko kwa hii picha, hii picha itakwisha. Itakwisha hii picha. Nakuanga na umama.
Rabi, Sijapigwa picha na wewe.
Yako tena.
Rabi.
Ipigwa itakwisha.
Ngoja, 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 ngoja.
Hata women rep aingie kwanza.
An executive.
Ona ameingia na
Ona mwenye nimeblack out. Ona mwenye nimeblack out. Ona mwenye nimeblack out.
Madam Chair, this photo is very important. Madam Chair, Kuna kitu wanapicha hii.
yes.
Can you have some respect?
Acha basi tuone.
1,000 sina cash kwa
Hapa.
Ati I donated her to the hyenas.
Nani huyo?
To make the photo sessions live, otherwise the dark completions are ugly smiles that scared kids.
Walter, nocturnal chair. Nocturnal chair nende
My husband number sijui what ama what.
Ashtua, tukuje tufanyeko remarks hapa, tunataka kufunga live ya TV.
Okay.
Acha niambie kijana achukue.
Huyu achukue. Unajua hiyo ni WhatsApp ama ni
Press kwa wall ya
ya Facebook? Sasa ni gani? Ni Governor Lusaka.
Tuko sawa? Tunataka tufanye closing remarks.
What's the name of that wall? Governor?
Bado tu yani wameniweka mimi mbona simama nyuma yangu?
Tunaona tumesema
Ndio hii Governor Lusaka Press Unit.
Mimi nilikuwa nimesimama tu, wewe ndio ulikimbia mbele yangu.
Iko leo niliona andika press.
Lusaka.
Ndio hapo.
Nataka turudishie. Lete kamera.
Sasa nikienda kwa link yetu ya mtandao nitaona the whole event.
The whole event.
Eh.
Yes.
Kwani hamkunishika?
Moja hapa. Moja
Oh, nilikuwa naongea nini nikacheka hivi watu. Oh, nilikuwa nimesema mimi ndio
Kuwa huko nyuma ya nini?
Na ukaniuliza mimi ni confirm. Hata nikashangaa sana.
Idiot.
No, serious.
We want a close-up shot, eh? Kuja. Okay, viewers on Tandao TV, we are just about to come to the close of this big event, whereby it's the event to mark the CSR event for 2023 for the Newsroom Professionals WhatsApp group. It has been a great event, as you can see from the other cameras. The children are enjoying their meal there and their lunch is ready. Dr. Amin is there to make sure that he supervises everything. And we are just glad as a newsroom for having brought a lot of happiness to these kids, because as we have just said earlier on, when you live on this world, you never know. As my vice chairman, Mr. Munyolo, said, and nobody knows that you will ever come out of a children's home. So these ones are here not because they are unfortunate, but because of life events. So when you are out there, always think about such like cases, because we should show them love, we should show them care. Hata sisi pia kwa kujinyima ni vile tu kwamba lazima tuhakikishe kwamba mtoto mahali fulani ameweza kupata kitu ambayo pia kinamfurahisha. Na ningependa kuambia Ashtua, tafadhali kuja karibu na kamera. We are live on TV. I don't know why you are walking away. Move closer. We want a close up. So don't worry, when we are having a live event, we can also direct it live. When we see things going wrong, we have to put them because we are live. Yeah, give us a close-up shot, and that's what the IT guy is requesting for in the studio. And be closer to the camera, tafadhali. Okay. So viewers, wherever you are watching from, this newsroom group was started way back in 2014. Tumekuwa in existence for some years now. We have come here. This is the third time, I think. This is the third time we are coming here. And we are just happy that our patron number one, His Excellency Governor Kenneth Makelo Lusaka, has been here with us and he has done what you have seen. And our officials are all here. So, tafadhali, tafadhali wewe, zima muziki bwana. Zima muziki, unaharibu maneno. Okay, viewers, we are live. So wakati wa live event, bear with us. We can correct so many things. Yeah, we can correct so many things because we can't go there in the studio to check them. We have to do them from here. So before I welcome my officials to make their closing remarks, the First Lady of Bungoma County, Madam Dr. Margaret Makelo, has a very, very unique program that has been ongoing in schools, that has been going in institutions like this one. It's called Skip a Lunch Initiative, and it has really touched lives. And it's also as a result of that, that we are also partially here, because she has also responded in a very positive way to also touch the lives of these children in a very special way. We have her office officials, they are here, led by Mildred Wafula. She will come here and introduce her team and also speak a little about the Skip a Lunch Initiative, what it involves, and also what it has been managing to do over the years, because we have seen them go out and do a lot of things. She will come here and briefly tell us about the Skip a Lunch Initiative in representing Her Excellency the First Lady. Welcome, Mildred.
Good afternoon, everybody. Good afternoon. I'm Mildred Wafula. Thank you to the newsroom team. I'm here representing the Office of the First Lady. I have my colleague called Janet. Kindly, Janet, introduce yourself.
Good afternoon. I am Janet Matasi from the Office of the First Lady. We are together with Mildred here. Now, we are so glad that today we have been privileged to be here together with you. We don't take it for granted. Asanteni sana kwa mwaliko huu mkubwa. Mmetuita hapa tusherehekee pamoja na watoto wetu. Hao ni watoto wetu na tunafurahia ya kwamba mmetukaribisha na tuko tayari kufanya kazi pamoja. Asante sana.
Okay, briefly nitaongelea kuhusu the initiative called Skip a Lunch Initiative, which the patron is Dr. Margaret Makelo, the First Lady of Bungoma County. Skip a Lunch Initiative was founded way back in 2014, and it was addressing the three main challenges which we are facing in Bungoma County. Girls from poor families missing school because of MHM challenge and the accompanying stigma, low ECD enrollment due to hunger and malnutrition, high mortality rates of newborns due to unskilled deliveries among women in Bungoma County. So because of that, we provide Uji Mix for ECD centers, public schools, reusable sanitary towels to standard 8 and Form 4 girls in day schools. We supply mama packs to, and we give to those women who deliver in hospitals to encourage skilled deliveries. And for sustainability purposes, the foundation has a milling plant and a college for profit to sustain this charity work. As you skip your lunch, you just skip a minimum of 10 shillings. And that 10 shillings, that is what's making the magic that is going on. So through that, we request partners, all partners, all newsroom partners, to support the Skip a Lunch initiative so that we can touch many lives. And for today's purpose, we are, as a patron has sent us, she contributed some 20,000 to the kitty, to the newsroom kitty. But we are also going to add, as Skip Foundation, we are also going to add 50 kgs of Unimix for the kids, which we will deliver on 5th of January 2024. Thank you and God bless you.
Okay, thank you very much, Mildred, and thank you very much for those viewers sending your regards, sending your messages from all over the world. Mahali muliko, Marekani, Canada, kila mahali. You can also follow this event via our Google Play Store app, that is Tandao Extra, and also on our new website, that is www.tandaomedia.co.ke, and on StarTimes channel 132, on GoTV channel 823, on Bamba TV channel 30, all free-to-air decoders and all digital televisions. We meaning we are live on almost 14 platforms as we are speaking here. So thank you very much. That has been Mildred from the First Lady's office talking about the Skip a Lunch initiative and the way it has really touched lives, and still they are touching lives and continuing into 2024. We expect them to reach many, many areas because they are intending and they have the drive to continue reaching out to the less vulnerable and reaching out to the needy and reaching out to all emergency cases through the office of the First Lady of Bungoma County, Honorable Dr. Margaret Makelo Lusaka. Now, I want to welcome the officials of the newsroom as the kids go for their lunch to also give us their closing remarks about this event and what plans we have. I want to first to call Naomi Purity. Let Naomi come, and then she will invite Monica, then the chief whip, then my vice chair, then our patron, Dr. Amina, who is also here. Naomi, welcome, and make your closing remarks on behalf of the members of the welfare team.
Thank you so much, Chair. I'm so excited. I'm so happy. Nimefurahi sana kwa sababu hii mwaka imekuwa ngumu, but that members of our group will still come together and put something small somewhere for the sake of these kids as they end the year. It is a plus on our sides. And I also pray that may God continue filling your pockets so that next year we can do something big. I also want to thank the governor for gracing our event. All leaders are now busy, but that he could sacrifice that 2 minutes to be with us. Nasema asante sana. Mama First Lady, nyinyi wote First Lady, mwambie tumeshukuru sana for her support. And tunaomba next time mkikuja mkuje na hizo pads mpea watoto. Unajua sasa hawana mtu wa kuwanunulia kila saa. So mkileta muwafunze, yani tutakuwa tumesolve shida kubwa kuliko vitu zenye wanaenda kununua zenye wanatumia wakikuja. Tunatakia kila mtu kila la heri. We pray that as we begin the new year, God grants us grace, God grants us good life and blesses our ways, so that when we come back here next year, tumeona hiyo building haina vitu, maybe we will Each one of us can come with one bed so that the kids can have a safe place as they take care of. Kwa wale ambao wanalea watoto, tunaomba tu Mungu awazidishie hiyo roho. Si rahisi kwa sababu kila kitu ni ngumu. So hiyo kusacrifice to be with these kids, it is just grace from above. Then for the kids, we just pray that this God that gives us will also provide for them. And kuna kitu tu yenye ni mbaya, hii kitu ya incest, I think tukuwe tu serious, like families, let us not have these relationships because we've seen so many kids here, products of incest. And you can imagine, mtoto akigrow up akiambiwa wewe ulikuwa product ya incest, it will be so traumatizing. So let us just be responsible in our actions so that whatever decisions we make, let the decision be for the goodwill of everybody, and they grow in an environment where parents have mutual consent and people that do not relate. Thank you, Chair.
Thank you so much, Naomi. Yeah, huyo ni Naomi Purity na ako kwa welfare team ambayo pia imesimama na sisi kupanga hii event, na nasema asante sana na timu yako kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na maombi na maneno mazuri ambayo umeongea kuhusu hawa watoto. Now I want to welcome another sister of mine, that is Sister Monica, to come here and say one word, halafu tunaendelea kumaliza maliza. Karibu sana.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wana newsroom wote wakiongozwa na patron wetu member namba 001, Gavana Lusaka, ambaye tulikuwa naye hapa mapema. Na kwa hawa watoto walioko hapa, tunataka kuambia kuwa watoto wote tu ni sawa. Nyinyi tu ni watoto kama wale wengine ambao tuko na wao huko nyumbani. Mimi ni mwalimu na mimi nafunza watoto kama hao wadogo wadogo sana wa CBC, na kwa wenye wanakaa nao, najua si kazi rahisi, lakini tunaomba Mungu aweze kuwazidishia neema na kuwa wakati mwingine tena tutaweza kurudi tena na tena, na tunaombea mema na baraka, na wenzangu wote naombea mwaka wenye heri. Asante.
Asante sana, Dada Monica, for those remarks. I now want to welcome the person who puts everybody to sleep on the newsroom. When things are hard and very hot, he comes there, "Order, order," several times until everybody goes to sleep or he shuts down the group. This is our chief whip, Honorable Webster Wechuli. Welcome, bwana. Say a few remarks.
Thank you so much, Chair, newsroom officials around, the SKIP community, na kundi ya New Children's Home. Yes, my name is Webster Wechuli, Chief Whip of the newsroom. Now, I'm glad to be here today with my colleagues here. And I've always believed that I could be in a position to do anything, anything on this earth. But today, nimegundua ya kwamba kuna kazi zingine ni ngumu. Nimeona wale watoto ambao wako kwa nursery pale, na nikajua ya kwamba wale ambao wanawashughulikia wana kazi ngumu sana. Kwa hivyo ningependa kutoa kongole kwa wale ambao wanafanya kazi hapa, wale wanashughulikia hao watoto. Wengine wao wako as young as 3 days old. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru na ningependa kushukuru kundi letu hili la newsroom kwa kujitolea ili tuweze kuwa na hao siku kama ya leo. Na sitasahau kumshukuru kwanza kabisa kiongozi wetu His Excellency Governor Ken Lusaka kwa kutenga muda wake ili aweze kuja siku ya leo tuwe na yeye hapa, na kwa msaada ambao amejitolea na akapeana hapa, ikiwemo vyakula na msaada mbalimbali. Thank you so much, Your Excellency, for that gesture. It is not easy and we cannot take it for granted. Na Mwisho kabisa, ningependa kumshukuru Madam First Lady, Mrs. Dr. Makelo, na kundi lake la SKIP kwa msaada ambao wameweza kuleta hapa Kanduyi Children Home, na nawasihi tu kama vile mwenzangu amesema, tusichoke, tuwe hapa because from the look of and as you can see, these kids will need us. They need us, and let's try to be there for them. Thank you so much, Chair. Let me not finish words for you. Asante sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Thank you. Now I want to welcome a very special person, and that is our Vice Chair, Honorable Wycliffe Munyolo. He's a banker by profession, and we have worked so well since 2014. This man has been my banker and personal banker as well. Even sometimes I can be stuck on the road. When I just call him, "Send here 5,000 immediately," he just says, "Okay, sir." He just sends, and he doesn't ask questions. So we run a very small banking group with him, with Sister Naomi here, Daktari Amin. We have a small cycle that we want to do something for this country, courtesy of these friends that we have here. And I say, I just want to thank you so much for having been very steadfast in supporting the initiatives of the newsroom group and also making sure that we develop new ideas to harness and also develop to reach to more heights. Welcome, my Vice Chair.
Thank you. Thank you so much, my boss, Chairman Robert. I must really say that it has always been a pleasure working with you as the chairman of the newsroom when I've been serving as the vice chairman. I think when I look back from the time we started this WhatsApp group, we have stood out and we have set ourselves apart from the rest of the WhatsApp groups that I've seen around. Sometimes if somebody wants to get information that is genuine, for example, if I see a post on Facebook or on any other non-district WhatsApp group, I always flip through newsroom first just to verify that that information that I'm getting is true. Because you discover that in most cases, people have misused social media, misinformations and a lot of lies flowing left, right, and center. So I always value this WhatsApp group. I think we have been a trailblazer in the society. We have actually been involved in so many community activities. We have paid fees for students by the grace of God. We have been involved in community service like what we are currently doing in Kanduyi Children's Home. Through this group, we have been able to pay medical bills. There is even a patient who had a serious issue, and courtesy of this group, through medics that we have on the group, we managed to have this patient sorted out at MTRH, and we don't take some of those things for granted because investing in social capital is a very important thing. You know, you need sometimes to ask yourself, if you fell sick today, whom do you have on your phone that you can quickly call on and you can get a referral that can get you out of your situation? Sometimes I see people, you know, arrested on the road and they quickly call out chair's number. Sometimes somebody's power has been disconnected and they're looking for a contact at KPLC, reach out to the chairman. So Newsroom has actually created a social capital that members have been able to exploit at their own advantage. So to me, I want to appreciate His Excellency the Governor for choosing to grace this occasion. It has been wonderful to share a meal with these children. And as my friend Naomi said, I think as members of this community, I mean, let us own up to the community and also let us stand out. You know, some of the issues that we are being told here are really heartbreaking. I think as a parent, you just want to take responsibility as a parent. You know, it's so bad that a child is born and probably thrown at the roadside. And those of us as parents who are responsible for this child, we are nowhere to be seen. I think it's not a good thing. So Always room for us to be able to take responsibility. And also let us talk out, let us speak up. I mean, let us speak against incest, let us speak against child abuse and child labor. These are things that are happening in our society. And you know, we cannot run away from it because we live in this society. But I think these things are only going to stop if only we are going to come out and speak about it as the opinion leaders in the community. So lastly, I want to appreciate members of the Newsroom WhatsApp group led by the Office of the First Lady. I think when the Skip a Lunch initiative began, Chairman, we are among some of the few people. And I think that time, Mildred says these days they skip a lunch of as little as 10 shillings. Remember those days we could skip a lunch of even up to 500 shillings, and it's a wonderful initiative that has been put in place by Dr. Makelo. I would really want to applaud her for that service to humanity and to pray that God gives her life so that she can continue doing the same thing. Thank you so much, Chairman, and thank you, members, for coming. Asante.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you very much, Vice Chair, Mheshimiwa Wycliffe Munyolo. Na kwa wakati huu ningetaka sana kumuita another very special person. He's now representing the patrons gallery, because we have five patrons on the newsroom. The first one is His Excellency Governor Kenneth Makelo Lusaka, who has been here. And then we have Dr. Amin Al-Sheikh. We have also Dr. Margaret Makelo. We have also Mr. Evans Kakai. Thank you very much wherever you are. We received your contribution. Thank you very much for standing with this initiative. I want to welcome Dr. Amin Al-Sheikh, who has been very much giving us guidelines about CSR activities. And whenever we have a medical issue on the group, maybe a member is bringing a medical issue to be discussed, we are always getting very, very valuable advice from Dr. Amin Al-Sheikh here. And also, I want to thank Madam Dr. Jamila Mohammed, who has been also assisting so much in giving nutritional tips on the group and also health tips led by Dr. Amin here, who is also the CEO and also proprietor Elgon View Hospital that has been really assisting cases in this area and beyond. Dr. Amin, welcome and make your address. Thank you.
Asante sana, Chairman. Gavana ambaye alikuwa hapa awali na ameondoka, chairman wetu, Vice Chairman Munyolo, Chief Whip, Chair Welfare, Chief and members wote. Actually, leo ni siku ya furaha sana kwetu kuwa hapa, sababu mwisho chairman amesema tulikuwa 2016.
Yes.
2016 nakumbuka tulikuwa na sherehe kubwa sana hapa ambapo members karibu 50, baina ya 50 na 70 tulikuwa tumehudhuria hapa kula na hao watoto. Lakini vile sasa tumeamka tena na tunataka kuendelea na kazi zetu za kutilia maanani wale ambao hawajiwezi. Nafikiri Bwana Chairman, ni mwamko mzuri na nataka kukupongeza kwa shughuli hii ya leo. Na nafikiri itakuwa shughuli nzuri sababu gavana atakuwa hapa. Tumefurahia, tumeona watoto pale wa chini ya mwaka mmoja ambayo si chini ya watoto wa 50. Hili ni jambo nzuri sana na sisi kuona watu ambao tuko town kule na hatujui mambo yanafanyika, tunaangalia tu kwa mtandao. Tunasikia kuna mambo na early pregnancies kwa kaunti yetu, tunasikia kuna mambo ya GBV, tunasikia kuna mambo ya incest, lakini hatupati kuona hivi macho kwa macho kama tulivyoona leo. Tumeona watoto wako hapa wakirepresent mambo yote haya ambayo yanazungumzwa katika social media. Bungoma County kuna jukumu kubwa sana la kuangalia, na mimi nashukuru niko kwa newsroom, niko kwa vikundi zingine za social media, kuna kikundi cha Critical Thinkers ambayo niko ndani, ambayo tunaangalia mambo kama haya, lakini ningeomba hivi vikundi vyote vikiongozwa na newsroom tuamke, Tuangalie practical ways, si kuzungumza peke yake. Tuzungumze na tulete suluhisho na tutekeleze suluhisho. Sisi kama wakazi wa Bungoma na watu ambao hawa watoto wanahusu. Sababu kama tuangalie hawa watoto leo, watoto bright kama Wafula ambaye ameitwa shule nzuri sana na gavana amemsaidia, na napenda kumshukuru gavana kwa kujitolea kusaidia hawa watoto wetu hapa. Ni kwamba kama hatujishughulishi, hawa watoto watakuja kutuvunjia mlango yetu. Tukiwa tunafikiria hawa ni watoto, na ndio maana hapo awali Bwana Chair alikasirika, hawa watoto walipewa jina baya, sababu hawa watoto hawana ubaya, hawakujileta hapa duniani. Hawa wameletwa na watu. Kwa hivyo kama kuna makosa, tushike wale watoto, si wale wazazi. Hawa watoto hawana hatia. Hawa watoto ni watu wetu sote. Kama wazazi wao wamewakataa, sisi hatufai kuwatupa nje. Ni lazima tuwashikilie, twende nao ana kwa ana mpaka tuhakikishe kwamba wamekuwa watu. Sisi wengi hapa, nasikia Vice VC wetu akisema yeye pia amekuwa product ya usaidizi. Hata mimi ni product ya usaidizi. Hatungefika hapa kama hakuna mtu angetusaidia. Kwa hivyo mimi nataka kukuaddress wewe ambaye unajiweza hapo nyumbani leo, kwamba ikiwa umekaa hapa na kuna watoto hao tumewaleta hapa kwa Children Welfare Kanduyi, na huna shughuli ya kuja kuwaangalia, ikiwa umekaa hapo na saizi uko karibu kuandika kwa social media kwamba early pregnancies in Bungoma.
Sawa. Tumetoka on air, lakini Madam Chair Welfare, I think umefika tu hata kuweka I just have natumai kwamba unaweza chukua. Okay. Tukizidi kufunga funga, ningependa kukaribisha Madam Chair Welfare amefika na ako na kuja, karibuni. Tuendelee kuongea kidogo.
Asante.
Sasa
On behalf of the welfare,
weka nini?
We had gone to get the milk formula for the children.
Leo mandazi bana.
You can bring it. Welfare VC, Welfare Naomi, Patron Naomi, Dr. Ami.
Aje hapa.
Just come, all of us. Just come, all of us. Yeah. Okay.
Asante.
So, Madam Christine. Yes. Yes.
To ensure a good shot. Ongeza light.
Okay. Rabbi, I want you to say this is the presentation from His Excellency the Governor.
Yes.
Okay.
Yeah.
Say in the mic.
Say in the mic.
Tumwekee chini.
Acha.
Say, this is the presentation from His Excellency the Governor. Okay.
Sema, this is
This
This is the presentation
the presentation from His Excellency, His
Excellency The governor.
The governor.
Thank you. So for our online followers and for the live presentation, Rabi is an international award winner of skating.
Yes.
And this is our newsroom baby, because when the mother was expecting him about 7 years ago, that is when we made the first presentation to this home.
yes, yes, Exactly.
So we shall also just give a picture of when the mother, Naomi, who is part of the welfare team, was expecting this great talent. So we trust and hope that today we have made a difference in the life of Kanduyi Children's Home, Administrator Christine. We went looking for what His Excellency had said we do buy, the starter pack for our children, especially that one who was 3 days old. And it's really tough. We were looking for extra coins because it's quite pricey, and I know that it's spent very fast. So we shall call for more sponsors, more help, so that we can come. And then, you know, like, let us know what you really need, because sometimes we tend to bring what we think you need, but not what you may be needing. So on behalf of every person, as we wind up, on behalf of every person, Ma'am, we are grateful for the work you do. I can see lunch is there for, It's already served.
already served.
Yeah, but everybody will just say the name, and then together we shall say one word and we shall be off. Everybody just come and you say your name, just your name. Please be fast.
My name is Teresita Mtala.
Thank you.
Thank you. And welcome to Newsroom.
My name is Ann Cynthia.
Okay, thank you. Hana Mucharia.
My name is John Sakulilo.
Umesikia hiyo sauti?
Naitwa Robert Wanyonyi.
Thank you. That's the chair of our newsroom.
Centrin Tunduli, treasurer.
Yeah. Thank you very much.
Wycliffe Munyolo, Vice Chairman.
Asante.
Amina Ali Sheikh, patron.
Aha, shukran.
Faith Oganya, member.
Asante, Faith.
Mariam Baraza, a member of the welfare team.
Thank you.
Janet Matasi, Office of the First Lady.
Thank you.
Naomi Purity, mwenye bwana wawili.
Mildred Wafula, Office of the First Lady.
Thank you very much. And I am called Evelyn. God is good all the time. So the last presentation that is coming in, Madam Christine, is the bag of maize. Yes. So the bag of maize has now come, and we, yes, tutoe hiyo mahindi. Aha. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia kutoa hiyo mahindi. Yes. Ikuje kwa kamera.
VC, people need to respect the VC, the office of the VC.
Okay. Yes. Kuna vitu zingine. That is maize now for the home.
Hiyo kwa simu hiyo nini live.
Yes, na hiyo mngetoa pale, tunataka mafuta.
Yes.
Mafuta ya watoto.
Yes. Mafuta ambayo mlitaka ya Arimis. Yes, just at least we want it to be captured. Yes, we want it to be captured. Members, you can now take back the things so that they are captured well. So our last, so tunapomalizia, hatukuanza na ombi, lakini tutamaliza na ombi. Nafikiri ma'am, kila kitu ambacho ulikiandika kimepatikana. Sisi tunasema asante. Thank you very much for also the work you are doing. So I will ask Joy. Yes.
Daktari atafunga na maombi special.
Yes. Yes.
Nataka kijana aje ndio.
No, we shall also just do our own.
Yeye ndo atatubless.
Then at least yeye atakubali hizi vitu kwa niaba ya wale watoto. So Administrator Christine, at least you can appreciate, say something as we finish. The boy will come.
Okay, on behalf of Kanduyi Children's Home, we call it nowadays Kanduyi Temporary Place of Safety and a Child Welfare Society of Kenya. We appreciate
Newsroom.
Newsroom.
Newsroom for having time to come and spend time with our children, and especially to bring the governor and the area MP. The day has been a blessing to see the governor in Kanduyi Children's Home since he got into that seat last year. It was last year, August. So we thank God for everything. We started with him this morning and we dedicated our needs, and God listened to us. When she called me, I was really wondering the news, the news, the news. So, but when she called again and said the governor is coming, may God
Something happened in school. We are saying the parents
Mheshimiwa Cornelius Mahanu, kwa sababu tulikuwa live, Mheshimiwa Makali amezindua wake hapa alifika first minute. So it was Mheshimiwa Cornelius Mahanu. So as a chief officer of the county government, recently we were tasked by His Excellency the Governor to get statistics of children, underage children who were pregnant, teenage pregnancies between the ages of 14 to 18 years. And the figures are a staggering 8,000, about 800 children. At grade 4 or 14 years is among those who are waiting to So you can actually also admit that there's something that has gone wrong in society. So we come here, yes, to celebrate them, but at the bottom of our minds, we are asking ourselves, these children need their mothers don't need. But because we have neglected our responsibilities, tukasema tushike hapa na shida ambayo tuna hope ya kwamba after this we are going to spread the word that we do children responsible. So on behalf of John will say a prayer. Then Dr. Amir will say a prayer after our So John will say a prayer.
Karen himself.
God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Wow. Oye. Thank you.
You. Okay.